Pia bwana unaambiwa Simon Msuva bwana amesema huyo kipa wa Simba ni noma, amempongeza. Ni kwamba tu Simon Msuva ametoa onyo kwa timu za ligi kuu akisema kipa mpya wa Simba Ayoub Lakred kutoka FAR Rabat ana kiwango bora sana uwanjani. Msuva wakati akiwa Wydad Casablanca aliwahi kukutana na mara kadhaa na FAR Rabat na golini alikuwepo Lakred, hivyo anamkumbuka kile kipa huyo alichokuwa akikifanya. Lakini sasa mara ya mwisho anasema, mara ya mwisho nilikuwa benchi na timu yetu ilifungwa na FAR Rabat bao 1-0. Alionyesha kiwango kizuri, ni kipa bora na watu wasishangae kama atachukua nafasi haraka Simba. Miaka imeenda tangu kipindi hicho ambacho nilikuwa nikicheza Morocco, kwa hiyo sijui kwa sasa kama atakuwa na ubora ule ule au umeongezeka, lakini kiujumla anaweza kufanya mambo makubwa kwenye ligi na ana uwezo wa kimataifa, alisema Msuva pia akimpongeza. Lakini pia tunaambiwa miongoni mwa wachezaji ambao Simba kama pia wana uwezo wa kumsajili mchezaji mwingine, basi unaambiwa Simon Msuva mambo yanaweza kuwa mazuri. Tukihama kidogo tukienda huko majuu, tunaambiwa Bayern Munich inaweza ama inaweka mipango yake sawa kwa ajili ya kumnasa kipa wa zamani wa klabu ya Manchester United David De Gea. Hispania huyo amekuwa huru tangu mkataba wake ulipofikia ukingoni huko Old Trafford mwishoni mwa mwezi Juni. De Gea mwenye umri wa miaka 32 amekuwa akiripotiwa kuwa kwenye rada za klabu za Saudi Arabia, lakini pia sasa huenda akatua Allianz Arena. Ripoti zinadai mabingwa hao wa Ujerumani wapo kwenye mazungumzo na De Gea kwa ajili ya kujiunga kwenye timu yao. Hata hivyo, imeripotiwa kuwa na kikwazo kinachotishia kushindwa kukamilika kwa dili hilo. De Gea anahitajika kulipwa mshahara mkubwa, kitu ambacho Bayern Munich hawatakuwa tayari. Kipa huyo alikuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi kwenye kikosi cha Manchester United wakati alipokuwa akipokea pound 30,000, pound 375,000 kwa wiki.